Tusikilize ujumbe huu, kisha mimi na wewe tutautafakari na tupate majibu yake hapa. Na kusisikiliza mpaka mwisho. Ni ujumbe muhimu kwa ajili ya taifa la Tanzania, hasa katika wakati huu na mengi yanayokuja mbele. Ujue Mungu ameikusudia nini nchi hii. Karibu.
Mungu aweze kukusaidia upate dira ya kimungu na Bwana akuwezesha. Haleluya. Naomba leo nitaongea hapa kuhusu habari ya unabii. Leo ni siku ya 90 ya maombi yetu haya. Tunatimiza miezi mingapi? Mitatu tangu tuanze mfululizo wa maombi haya siku 210. Leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka ni wa 2026. Unabii wa ujio wa rais katili na kichaa mwenye uwezo wa kiungu, ndivyo nilivyoonyeshwa baada ya Mama Samia, baada ya rais huyu wa sasa, kutakuja rais ambaye huyu rais atakuwa katili na kichaa, lakini ana uwezo wa kiungu. Haleluya. Nilisema mwaka 2024 kwamba utawala unaokuja, yani huu ni utawala wa tembo, utawala nini? Wa mabavu. Na kila mtu mnaona tu sasa hivi hakuna mtu yote hapa mwenye kukimbilia, hayupo hata mmoja hapa. Watu wakiamua moja lifanyike, ni moja linafanyika. Hakuna sijui nakimbilia polisi, sijui mahakamani, sijui kitu gani, labda sijui Umoja wa Mataifa, hakuna. Maana huu ni unabii. Lakini nilisema kwamba rais ajaye kipindi kile 2023 24 kwamba ni Gwajima, lakini kwa sharti moja tu, ahamie wapi? Chadema. Hakwenda. Ndio matokeo leo hii mnayaona hapa. Na kila utawala ambao unakuja kwenye nchi zetu hizi za Kiafrika au duniani, kuna utawala Mungu anaruhusu na mwingine Mungu anauweka. Lakini wale ambao wanawekwa kuwa watawala lazima wakubaliane na Mungu, wakubali masharti ambayo Bwana amewawekea, ndio wewe wafalme wa mataifa. Wakikataa, Mungu anaruhusu wengine waendelee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kama watu mnamchukia rais wa sasa hivi, si ndio? Huyu anayekuja mtamchukia mara elfu. Yaani kama mnahisi au mnafikiri hivi, labda huyu rais wa sasa wa Tanzania, huyu mama, labda nafikiria hivi, labda ni mkatili, si ndio? Huyu anayekuja zidisha mara 100. Yaani count, fanya plus pale, zidisha mara 100. Huyu ambaye anakuja, maana ana historia ya ukichaa. Na ninavyoongea muda huu hapa, huyo rais ambaye atakuja sasa hivi ana hali ya kuumwa. Mungu hajanifunulia sura, lakini amenipa signal yukoje sasa hivi. Sasa hivi ana hali fulani ya kuumwa umwa hivi, ana hali ya kuumwa umwa hivi, anayo. Na kabisa yupo kitandani, sijui nisongee sana, lakini yupo kama kitandani hivi, yupo kama kitandani hivi, na baadaye ataamka, atapata nguvu, nguvu ya kiungu. Kwa nini Mungu anaruhusu huyu rais katili aingie Tanzania? Sababu moja tu, watu wa Mungu walioko Tanzania hawataki kunyenyekea magotini pa Bwana. Watu wanatumia akili zao bado, watu bado wana plani kwamba iwe hivi, wakati Mungu hataki hayo. Anataka watu waje wapi? Magotini kwake, kwa sababu hawataki. Sasa Mungu ambacho anakifanya sasa, anainua mtu. Bwana asifiwe sana. Okay, kwa lugha ya rohoni au lugha ile ya ndoto, kwenye Habakuki 2:2 anasema iandike ile njozi kwenye vibao na kila asomaye aisome kama maji. Nikaona kijana mgonjwa anaugua kichaa, yupo kwenye kitanda cha hospitali, alafu naona anapata nguvu ya uungu, yani anapata ile inaitwa omnipresent, anapata mionzi ya mwanga mikali na katika mkono wake au mazingira yake Ana adhabu na nidhamu ameshikilia, yani amezungukwa na adhabu na nidhamu. Kijana huyu nimemuona, majina yake kamili Bwana hajanipa, lakini amenipa herufi tu. Katika majina yake huyu Mr. President anayekuja sio mama, mwanaume tena, atakuwa ni Mkristo. Majina yake, kwenye majina yake kuna S alafu pia kuna M. Jumla ya majina yake yote kuna S inapatikana, kuna M inapatikana. Wale watafiti wa siasa za urais watakuwa kidogo kama amefunga macho akajua ni huyu labda ni fulani. Kuna S na kuna M. Na sasa hivi ninapoongea hapa, ili pia huyu bwana ajijue kwamba yeye ndio rais anayefuata, ana hali za kuumwa umwa hivi, lakini amejificha watu wasijue kama anaumwa yuko. Bwana asifiwe sana. Tukisema omnipresent kwamba ni kiongozi ambaye anaweza kuwa popote. Mungu si yuko kila mahali eh? Mungu anaweza kaa yuko Arusha, yuko kwa wakati mmoja, na huyu pia yuko hivyo hivyo, ana uwezo wa kuwa popote pale, akawa Arusha, akawa Mwanza, akawa Dar, akawa Kigoma, kwa wakati mmoja yuko. Yaani hakuna kitu kitafanyika au kimefikiriwa kufanywa kabla yeye hajaona, maana ana macho makali ya rohoni, ana uwezo wa kugundua vitu chap mara moja, alafu ni mshapu, anachukua hatua hapo hapo, sio mzubaifu, hatoi nafasi. Na Bwana ananiambia huyu rais ni mwanangu ni mwanangu, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sanasema wale wote walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa nani? Watoto wa Mungu eh? Ehe. Abrahamu si baba wa imani. Lugha ya kimwili ni mtu ambaye ananisikiliza sana. Mimi sura bado sijapewa kumjua, ili hapo watu tusianze kutafutana hapo kwamba haya tuambie mtumishi ni nani huyo. Mimi sura sijaonyeshwa, ila nimeambiwa ni mtoto wako, na saa ile ikifika Bwana ameniambia pia niwe karibu naye. Haleluya. Sawa sawa, tutaelewana tu vizuri. Tutaelewana tu vizuri. Ndio maana nawaambia watu njooni hapa, nawaambia watu na Gwajima njooni, Suguye njooni, Basando njooni, hawasikii. Acha waendelee kujivalue, acha waendelee kujipa thamani iliyo kuu. Hakuna rais pale hata mmoja pale anakuwa, hamna mchungaji anakuwa rais anayekuja, hamna. Inasema hamna, kwa sababu si wana viburi bwana, si wana viburi. Ndio tena kabisa, niwaambie ukweli hapa, hata ile siku ambayo nilitekwa hapa, mniambie kuna pastor wote amekuja hapa? Hakuna. Ni pastor mmoja tu anakaa hapa chini hapa, ni jirani yangu tu, ana kanisa hapa katikati hapa, ndo alikuja hapa kuja kuniona hapa. Mimi nimeugua hapa miezi mingapi? Miwili, siwezi kutembea, natembelea gongo. Kijana wangu hapa, mdogo wangu huyu Luka huyu alikuwa ndo ananibeba na ananipeleka toilet hivi. Lakini hawa wachungaji ambao ndio Bwana alikutuma uwatie mafuta hawakuja hata kumwambia mtumishi, hebu chukua 100,000 hii, nenda hospitali, nunua spirit, nunua dawa, nunua painkiller. Hawakuja hata mmoja, hata mmoja. Upendo gani huo? What kind of love? Upendo gani huo? Si ndio? Yaani hata kuja kutoa 100,000 nyingi sana, 10,000, 20,000, kwamba hebu chukua, achilia mbali hiyo basi. Hata kupiga simu, mtumishi wa Bwana, pole sana kwa yale kukaa kwa uliopata, lakini tuko pamoja. Hamna, hakuna. Hata wale ambao nilisema kwamba huyu mheshimiwa ahamie kule Chadema, si ndio? Hata wa Chadema wenyewe hao hakuna hata mmoja alikuja hapa. Hawa Chadema wenyewe hata mmoja hamna alikuja hapa, hata mmoja, kwamba okay, hebu tukamuone huyu nani, huyu pastor ambaye na yeye yuko upande wetu wa haki, tukamuone tu tumpe na pole. Hamna hata mmoja alikuja hapa, sio Chadema, sio hawa ACT, hamna. Sana sana walikuja hapa ni wenye viti wa CCM ndio walikuja hapa, Tumishi, chukua 20,000 hiyo, chukua 10,000 hiyo. Mabalozi wote wakaja hapa, wote wote, wamama wa CCM wakaja wengi hapa, kuja hapa na wanalia hapa ndani, wakiniangalia wanalia hapo ndani. Lakini wale ambao ndio uliitwa kwa ajili yao hawakuja, wanafeli maandamano, ndio sasa wananiposti, nabii amesema. Wanafeli maandamano ndio wananiposti ili kunichonganisha nani na rais, kwamba alisema atakufa. Kwa hiyo wanaposti. Mbona wakati nimepigwa nimekuja hapa sitembei, natembelea gongo na bebwa hapa kama mtoto, mbona mkuja? Haleluya! Ndio uone, ndio uone aliitwa kwa ajili yao walio wafanyaje? Wakamkataa, wakamkataa. Wewe mpaka Mungu ananiambia ingia ACT. Kwani Mungu hakuona Chadema? Hakuona? Wale ambao mlikuwa kipindi kile kabisa mliona hata kuna jinsi fulani ninavyotoa nabii fulani ni kama ziko upande mmoja kama zinaangalia upande fulani hivi. Hakuna nabii ambaye ametokea Tanzania ambaye amewahi kumsema rais hivi mfululizo miaka 2, hamna hata mmoja. Hata ni mimi peke yangu ambaye amewahi kumsema mheshimiwa rais mfululizo miaka 2 mfululizo hivi bamba hivi hivi. Lakini njoo angalia huyo mwenyewe aliyesemwa huyo mwenyewe aliyosema, si angalia nini kutoa oda, si ndio? Kama kamateni huyo malizeni, si ndio? Angetoa tu oda, kamateni kijana, futeni au chukueni weka ndani au mpeni kesi, unajua eh? Ndio. Lakini huyo aliyesema mwenyewe amekaa kimya. Haya, wale ambao sasa unawatia mafuta, njoo angalia vyeo vingi, manyota mengi umejiwekea, ukubwa mwingi umejiwekewa. Kwa Mungu hamna ukubwa, kwa Mungu tafuta oda. Bwana amesema nini? Hivyo. Sasa juzi hapa tena nimewaita kwamba jamani, tuongee, njooni tuzungumze, mimi nishaona, njooni tuzungumze hapa, tuweke sawa sawa, mambo yanaharibika, hamna mjui. Mpaka leo hii ni mwezi umeisha eh? Hakuna. Sasa leo Bwana ananiambia nainua rais katili na ni mwanao, mtoto wako. Namuinua rais ambaye ni katili kichaa, namuinua Tanzania hapa, rais katili kichaa, alafu nampa uwezo wangu mimi wa kimungu, anakuwa omnipresent kila mahali yupo, nampa na mionzi, nampa na adhabu na adili, nidhamu, kwamba hii nchi watu watapewa nidhamu. Acha haya mambo haya ya vijana hawa au watu wanakuwa hawana adabu, wanakosakosea watu. Wewe mtaona watu watanyooka, watanyooka tu vizuri tu. Yani hata wale ambao wanafanya sijui uhalifu wanakimbilia nje ya nchi wataletwa hapa, wataletwa hapa. Hawa ambao mnawajua hawa, sijui wanaharakati hao, si ndio? Wako nje ya nchi eh? Wako sijui wapi, wataletwa hapa, wataletwa. Yani baada ya huyu mama huyu anayekuja ana akili ya kumtoa mtu kule huko aliko akamleta hapa, ingawa ataleta alafu atampa msamaha. Kuna watu fulani hivi, nisiongee majina hapo, watakamatwa, wataletwa hapa, alafu huyu rais atawapa onyo kwamba ni hivi, naweza kuwaondoa muda wote, jirekebisheni, hii nchi ni ya kwenu, acheni ujinga. Atawaambia hivyo kwamba hii nchi ni ya kwenu, acheni kutukana viongozi, acheni kuharibu nchi, ni ya kwenu. Atawasamehe kwa onyo moja, hapo atawaachia. Wakiendelea tu mara ya pili sasa, wakishikwa ni kwa heri mwalimu. Bwana asifiwe sana. Mnanisikia vizuri? Ndio. Mimi sio mwalimu tena, mimi ni nabii sasa hivi, prophet. Mambo tena tunakaa si tukae tuanze kufundishana, si, nishamaliza hiyo intake, nishamaliza. Sasa hivi nawaambia jamani, njia ni hii hapa, anayetaka afuate, ambaye hataki akae chini. Simple. Na nisikia vizuri jamani, mimi ndio yule yule ambaye nilisema utawala huu utakuwaje, si mnaona? Si mnaona? Na hata mkaambiwa hamna nywi wala nywi. Kweli nywi zipo? Zipo kweli? Zipo? Hamna. Lakini nilisema kipindi kile kwamba Naona tembo wamejaa kwenye nchi, wamejaa tembo. Naona tembo wanaingia, wapo tembo. Tafsiri yake hakuna kama mambo ya sijui sheria, sijui kitu gani, hakuna. Ni mambo ya kushika discipline tu. Lakini huyo ambaye Bwana ndio ameruhusu awe, basi aende chama fulani. Akafikiri kwamba eti Mungu anatenda pasipo maagano. Mungu anafanya kwa maagano. Anafanya kwa maagano. Hata umekaa hapa ni hivyo hivyo. Mungu hakuinui bila agano. Mungu hakuinui wewe bila agano. Hakuinui. Mungu hakupi utajiri, hakupi nguvu zake hakupi kama hauna agano. Pata agano lake. Ukiambiwa fanya hivi, we fanya. Kuwa tu kama kichaa fulani tu, we fanya tu, baadaye utaona. So Mungu anakuambia fanya hivi, unaanza excuse nyingi sana. Unaanza, unajua tena baba yangu, unajua mama yangu tena, unajua wife mke, unajua mume, wewe popote, wewe. Unajua sasa hivi nchi yetu ilivyokaa, unajua wewe ushaambiwa hivi, fanya kitu fulani, ni agano lile lako wewe na Mungu, wewe fanya, unaenda. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Hebu nifungulie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 8. Muonyeshe watu hapo. Sura ya 8, hebu nisomee mstari kuanzia wa 5 shuka hadi wa 7. Soma.
Wakamwambia,
Wakamwambia,
angalia, wewe umekuwa mzee, na wanao hawaendi katika njia zako.
umekuwa mzee, Ndio,
basi tufanyie mfalme, tuamue, mfano wa mataifa yote.
tufanyie mfalme atuamue Mfano wa mataifa yote. Hawa ni wazee hawa wa Israeli, wamemfuata Samueli awafanyie mfalme, sio Mungu.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa
Likawa baya machoni pa Samueli. Malizia.
Waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa, katika kila neno watakalo kuambia, maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi.
Sikiliza sauti ya watu hawa kwa maana Kataa, nimeshia tu hapo hapo. Rais wa Israeli au mfalme wa Israeli ambaye ni Sauli, huyu hakuwa chaguo la Bwana, hakuwa mpango wa Mungu, ila Mungu aliruhusu kwamba kwa sababu hawa watu wanataka mfalme wao, sio mimi, basi kawape nani? Sauli. Kwa hiyo si kila utawala ni Mungu anaweka, ni kwa sababu wanadamu wao ndio sababu ya mtawala kuja. Hapa sio Mungu, sio Mungu, ni wazee wa Israeli wamemfuata, tufanyie mfalme. Bwana akaambia Samueli, wasikilize wabishi hawa, wabishi hawa wasikii wajuaji, wasikilize, wape Sauli, lakini waambie huyo Sauli atawafanya nini? Ni utumwa. Ukianzia hapa mstari wa ngapi ule? Kuanzia mstari ule wa 10 ukishuka hapo chini utaona huyu Sauli atakuwaje. Wafalme wote hao, kina Daudi wote hao, ile si Mungu. Ni kweli kaambiwa Samueli kwamba kamtie mafuta nani? Daudi, lakini si mpango, si mpango wa Mungu, si mpango. Hata huyu rais anayekuja hapa ni Mungu, ni Mungu anaruhusu ili kuadabisha nchi, kuadabisha watu kwenye eneo la kimaadili. Siku hizi hata ndoa hizi watu hawaheshimu, watu hawaheshimu ndoa. Wamama hawaheshimu ndoa, wababa hawaheshimu ndoa, hakuna kuheshimiana. Heshima ile ya kambale, baba sharubu, watoto sharubu, mama sharubu, yani heshima ya kambale, kila mtu sharubu. Tuko hivyo siku hizi, tuko hivyo, tuko hivyo siku hizi. Ndio mtoto wako mwenyewe umezaa mwenyewe, lakini anakujibu majibu, utafikiri mmezaliwa wote. Mtoto wako mwenyewe tumemzaa kujuzi hapa, amekuwa kuwa hapo, kapata vindevu ndevu, anakujibu majibu kama mmezaliwa wote. Ndio umeenda mwenyewe kule kijijini kwenu ukaoa, ukachukua binti ukampenda mwenyewe, anakuja hapo anakujibu kama mmezaliwa wote, yani hamna adabu. Siku hizi kabisa mtu kaokoka, ana mwaka mmoja wa wokovu, hata amjibu Mungu vizuri, anakaa kabisa eti anamkosoa mchungaji. Wewe Hamna mchungaji hapa. Hamna. Sasa ngoja huyu bwana aje. Ngoja huyu aje, watu watashika adabu. Maana nimeambiwa kwamba aliyekuja ni mwanao. Kwa hiyo usije ukasubutu kufanyaje kumpinga. Ni mtoto wako huyo, ni mtoto wako anakuja, mwanao anakuja. Anakuja. Bwana asifiwe sana. Kama Watanzania hawa wanahisi wanaonewa sasa hivi, si ndio? Sasa kipindi kijacho hayo maonevu nayaona. Hayo mtakao yaona hayo ni babu kubwa. Kipindi hicho tunasema babu kubwa. Nyimbo moja inasema babu kubwa, babu kubwa, au sio wazee? Sasa hii itakuwa ni babu kubwa. Anayekuja ni babu mkubwa. Yaani unapigwa shaba hapa hivi pa, na kamera sasa inachukua hivi pa, alafu inapostiwa, alafu huna pa kwenda. Pigwa shaba hivi pa, hivi kabisa hivi. Yaani ba tayari, yaani hivi. Sheria hamna. Hamna cha sheria ama nini? Kwa nini? Ana mionzi mikali na Mungu kampa uweza wake. Sasa ukiona kabisa Daudi anapewa uweza wa Mungu, anampiga Goliati kweli, kamtu kadogo kanampiga Goliati. Maana huyu Daudi ana nini? Ana uwezo wa kimungu, si ndio? Unanisikia vizuri? Nini cha kufanya? Mrudieni Bwana, tafuteni kibali machoni pa nani? Pa Mungu. Sasa hivi anzeni, sasa hivi hapa, anzeni muda huu kumfuata Mungu, anzeni muda huu kumlilia Bwana, nyenyekeeni mbele za Mungu, mheshimuni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi ndio yule yule niliyosema mafuriko. Ndio mimi kwamba kutakuwa na vita ya anga, taifa moja na lingine. Si mmeona mwaka jana hapa na mwaka huu, si mmeona? Ndio mimi yule yule. Sema sisi wengine, namshukuru Mungu amenipa neema hiyo. Sina mambo ya kujiinua, kujiita sijui nabii nani, sijui na kitu gani, sinaga hizo habari mimi. Sinaga habari za kuanza kujitengatenga na watu. Sina. Dunia tunapita hii, dunia hii tunapita hii, tuanze hapa kujitiatia ukubwa ukubwa ambao una maana hapa. Tunapita hii dunia hii. Kuanza kuwadharau na wengine hapa, kisa tu Bwana amekupa vichenchi viwili vitatu na unadharau na wengine. Hii dunia tunapita hii. Namshukuru Bwana amenijalia hilo. Mimi naongea na mtu yoyote. Mtu yoyote. Kuja hapa, mtumishi, Bwana asifiwe, amina. Mtumishi, habari ya saa hizi, salama. Mtumishi ni aje? Naambia poa, sawa hivyo. Sina hizo habari, sina. Ni mtu mwenyewe tu aamue nini kuleta madharau. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hii dunia mkielewa, asiye kuna vitu hii dunia hautafuti kabisa. Hii dunia ukielewa hii uteseki. Na ikiana sumu mnauana kisa pesa. Mambo gani haya? Waendana kwa waganga, mnarogana kisa tu mwenzako amejenga kanyumba kamoja unamtia mapepo. Na mnatiana majungu ili mwenzako afukuzwe kazi ili tu upate hiyo kazi. Na hiyo kazi unapata, lakini mikosi na kuandama tu mingi ya kutosha. Kisa eti ni pesa tu. Hizi vocha hizi, katasi hizi vocha hizi. Haumheshimu mume wako kisa vocha tu, pesa tu hivi. Hauheshimu wachungaji kisa tu umeenda kuzimu huko umepata vigarigari, sasa hawa wachungaji unatukana. Wewe ngoja, anakuja huyu bwana huyu, anakuja huyu. Tutaelewa tu, tutaelewa tu. Tutaelewa tu. Lakini Mungu ananiambia, ambia watoto wako, waambie watu wangu wanyenyekee, mimi nitawaokoa. Mtapata kibali, mtaona wana wa Mungu wale ambao ni wanyenyekevu, huyu rais atawapenda sana, atawapenda mno, nawaambia. Yaani mtapewa, yaani kuna nafasi mtapewa, nyewe wenyewe hamtaamini kwamba hivi kweli ni mimi, hivi kweli mimi nastahili. Huyu akija huyu mtaona tu. Yaani wale wana wa Mungu, wale ambao ni wa Mungu kindakindaki, yaani mtainuka, hamtaamini. Kuna wazee hawataamini, watainuka hivi na uzee huu kweli mheshimiwa anamteua? Ni wakati wako huo.
Ndio wale ambao mlifikiria kwamba hawa ndio watakuwa si mawaziri, hawa hamna. Ni kama sasa hivi hapa. Kwa sasa hivi hamshangai? Hamshangai sasa hivi Baba Levo mbunge, hamshangai hiyo? Hamshangai rafiki yangu yule pale da, nani yule Nanauka waziri, hamshangai? Hamshangai waziri mkuu Mwigulu, hamshangai? Mwigulu Nchemba, prime minister, waziri mkuu wa nchi, hamshangai? Lakini uliza watu watakwambia, waziri mkuu atakiwa awe fulani mwenye sijui mavyeo fulani, si ndio? Haya, wa leo yukoje? Simuona eh? Sasa ndivyo itakavyokuwa hiyo sasa inakuja, watakaoinuka hamtaamini.
Tumeusikiliza ujumbe huu. Sasa tuueleze kwa kina nini maana yake hasa. Ujumbe huu ukiusikiliza kwa makini, au kama wewe ni mtu makini kufuatilia jumbe za kinabii, utaelewa ujumbe huu ni kama ule wa Uebert Angel, rais kijana anayesema na Mungu. Ni mtu anayesema na Mungu sana. Akishinda amelala, akitumwa na Mungu kwenda huku na kule. Kisha Uebert Angel akasema kijana huyo ni Tony Kapola mwanaye. Lakini kabla Nabii Musa hajafunga vipindi, kabla hajanyamaza kimya, tuliona safari nyingi huku na kule akiposti tiketi, akimaanisha basi city number, kwamba haogopi mtekaji. Yeye yupo kuharibu miungu yote kila mahali anapotumwa na Mungu kwenda kukamilisha kazi hizo. Lakini Uebert Angel hakusema safari za kijana huyo kutembea kutumwa na Mungu, alikuwa anatumwa kufanya nini? Leo na kujuza, yuko anazunguka kuvunja miungu na kutoa laana na mapigo kwa njia usiyoijua. Kama unataka kuiga na wewe uanzishe safari za huku na kule, iga tu, wala hamna shida. Jibu litapatikana mwisho wa kazi yako. Tutajua ukweli, maana ukweli hauji kwa kuwalipa watu wa utangaze, bali watu watatangaza wenyewe bila kulipwa. Kama wanavyotoa jumbe zao kuhusu jambo fulani au unabii fulani, sio kwa sababu wamelipwa, bali kwa sababu wameona. Wewe endelea kuwalipa watu wa kutangaze, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Yakobo leo anasema baada ya Samia atakuja rais kichaa, lakini ana utukufu wa Mungu. Haya si maneno yangu, umemsikia Yakobo anasema watu watapata tabu kwa sababu walikataa kusikiliza Mungu na walidharau kwa sababu ya makanisa yao. Akasema Mungu amemwambia huyo rais ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Yeye ameambiwa na Mungu atakapomuona rais huyo anatakiwa afuatane naye na si kupingana naye, maana ni Mungu yuko ndani yake, japo kwa nje unaona ni mtu. Lakini Yakobo anasema mtu huyu, kijana huyu ni mgonjwa, amelala, amejifunika. Hapa amesema kama ule unabii wa Edmundi, alimuona rais anatawala huku amefunika uso, ndipo akajifunua au kufunuliwa. Hii nilishawahi kukuambia kama unakumbuka. Yakobo akasema tena, huyo amepewa uwezo wa kuona, ana macho makali, anaweza akaona nchi nzima. Hata kama unapanga kufanya jambo baya, jambo fulani, anajua hata wewe ukiwa Kigoma, yeye akiwa Dar. Hii ina maana kuwa huyo mtu si mtu wa kawaida, bali ni Mungu. Ni Mungu yuko ndani yake, japo sisi tunamwona ni mtu wa kawaida, tunamwona ni mwanadamu. Mungu amesema huyu ni mwanangu, msikilize na umfuate. Kama alivyowaambia watu kwa sauti kutoka mawinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni, katika kitabu kile cha Mathayo. Neno hili Mungu alilitoa kwa Yesu Kristo akiwa Mungu mwenyewe katika mwili wa mtu. Hata wengine walipinga hadi siku ya ufufuo msalabani. Waliopinga walikufa, na ambao hawakujua waliona na kujua. Huyu alikuwa ni Mungu, maana hakuna uganga wala uchawi wala miungu yenye kuweza kufanya haya. Na Nabii Musa unayemsikia ni Mungu ndani ya mtu. Ndiyo maana huwezi kushindana naye kwa nguvu zako zote, hata utumie teknolojia gani, hata utumie wafuatiliaji wangapi. Subiri muda wa kupigwa kwako utakapofika. Muda wote huo unatuma watu kumfuatilia nabii, kupambana na nabii, Ni Mungu anakuhurumia ili utubu kabla hajashusha kipigo kizito kwako. Wewe unajiona komando wa kuaminika sana kwa Samia, lakini Nabii Musa ni komando wa kuaminika mbinguni na duniani kwa Mungu. Najua ulishaelewa alichokiona Yakobo ni habari ya Nabii Musa. Kama utapinga pinga, lakini utakachokiona baadaye itakuwa aibu yako mwenyewe. Kama mlipata maono mwanzo, mkatoa unabii kwa Gwajima, na muda umeisha sasa. Ufunuo unakuja, kila roho itamuona Nabii Musa wakati wake wa kufunuliwa, na kila mtu atasema, na atakayepinga kuambatana naye ndipo atakapoona hukumu ya Mungu ikimpitia. Ndiyo Yakobo si amewaambia aambatane naye, maana yake uisikilize na ufanye anayoagiza, maana si yeye anayeongea, ni Mungu anaongea na wewe kupitia yeye ndani yake. Jitie kiburi, utapata cha moto. Yakobo amesema pia watu watasema kwa sababu hawataki kusikia, kwa sababu ya kanisa. Watu watateseka, watu watasema. Kwa nini wateseke kwa sababu ya kanisa? Ni kwa sababu Mungu aliposema na makanisa yenu na wachungaji wenu kupitia Nabii Musa, mlidharau, mkifikiri Mungu anakuja kwa jina la mtu maarufu au tajiri mkubwa au miujiza mingi. Yote hii ilikuwa ni kuwapima na kuyapima makanisa yenu. Ndiyo maana unaomba na sadaka unatoa, alafu Mungu anasema umemkataa, umekataa kusikiliza. Haujiulizi mumemkataaje kumsikia? Kumbe kuna mtu mmoja tu ndiye mmepewa kumsikiliza. Mkimsikiliza yeye, mmemsikiliza Mungu aliyemtuma. Kusema mtu huyo amelala, anaumwa, ni mgonjwa, sio ugonjwa aliyelazwa kitandani, anaumwa malaria au kipindupindu. Hapana. Hii inamaanisha kuwa Mungu anaugua kwa ajili yenu msiotaka kumsikiliza Mungu. Mungu analia, anawasikitikia mnavyoteseka kwa ujinga wenu. Mmeambiwa mfateni, msikilizeni nabii, jengeni hekalu, toeni sadaka zenu. Vyote mmeona ni upuuzi kwenu. Nabii anapambana kulipa gharama ya makosa yenu ambayo yanaleta matatizo kwenye nchi bila kujua ni nyinyi ndiyo mnaosababisha. Hivyo na nyie mtalipa kwa gharama hiyo hiyo. Ndiyo maana umesikia mtateseka. Nabii anatoa mapigo kwa waovu ili wasitamalaki, na hayo mapigo hayatoki bure, kuna gharama. Kama Yesu alivyotupa msamaha, aliingia gharama, lakini wewe usiyesikia au kufuata njia za Yesu utalipa gharama kwa matendo yako. Kama wale Waislamu waliotesa watu kwa pesa zao, kwa vyeo vyao, lakini walipookoka walilipa gharama ya matendo yao. Walikimbia nchi na kuacha mali zao na kuanza maisha mapya ya umasikini. Sio kwamba Yesu hakuweza kuwalinda, bali ilikuwa ni kulipa gharama ya matendo yao. Na kwa sababu mmemkataa, hivyo mmefanya mtu huyo kulala kitandani kuugua. Lakini Mungu atamuinua kama ulivyoona, Mungu atamsimamisha. Na kuinuka kwake kutoka kitandani kuugua ndiko kufunuliwa kwake, na ndipo nuru ya Kristo itakapoonekana. Haikuonekana kwa sababu ninyi wenyewe hamkuiona wala hamkuona thamani yake wala thamani ya Nabii Musa mbele yenu, mkamdharau na kumdhihaki. Sasa atakapoamshwa ndipo mtakapojua. Kumbuka ule unabii wa Musa, wa Nabii Musa mwenyewe, ambapo unazungumzia sanamu ya Tanzania yenye sura mbili. Mwingine upande ni sura ya Samia, upande mwingine ni sura ya Nabii Musa ilipokuwa imelala. Nabii Musa ndiyo rais wa Tanzania mpya, ndiyo Tanzania mwenyewe. Kwa hiyo kuto kumsikiliza na kumwendea ndiyo mnavyojiongezea matatizo, kwa kuwa Tanzania mwenyewe, mwenye nchi yake mwenyewe amelala, nchi imelala. Atakapoamka utajua alichokisoma Yakobo. Ila kwa kuwa mawazo ya mwanadamu ni madogo kujua njia za Mungu, hawawezi kuelewa. Anasema mtu huyu anaona, ana macho. Je, mafundisho na mambo aliyoongea Nabii Musa hadi leo, nani alisimama kuongea au kuyaona?
Mnatoa unabii wa kurudia. Unabii ulikwisha toa. Mambo aliyoyaongea nabii ndiyo mnarudia kuyatabiri, mnarudia unabii ule ule. Mimi niko hapa na kuletea ujumbe huu kuhusu Nabii Musa na kufunulia na kukufunulia mafumbo, kwa sababu niko kwa nabii na najua nabii anachoongea au hawa manabii wanachotabiri bila wao kujua. Si mambo yote utayapata mtandaoni, mengine inabidi uingie gharama na kuwa na Yesu au kuwa nabii au kuwa na nabii ndio utaelewa. Hizi jumbe ninazoelezea hapa kuhusu Nabii Musa, wewe ungeweza kuelezea? Ninao ujasiri wa kusema kwa sababu ninaye Mungu wa Nabii Musa aliyebeba sanduku la agano, nguvu ya Nabii Musa, nguvu ya sanduku la agano ya madhabahu ya nabii ndiyo inanilinda. Najua wengi wanaogopa na wataogopa wakidhani kuogopa ndiyo kuwa salama, kumbe kuogopa ndiyo kuangamia na kujiangamiza. Yesu alisema atakayetaka kuokoa nafsi yake ataiangamiza. Bora kuangamiza nafsi yako ambapo Yesu ataiokoa. Aliyechanganyikiwa hana hekima, maana anafanya vitu kwa kuongozwa na Mungu, si kwa mawazo ya kibinadamu. Ndiyo maana anaenda kinyume tofauti na mwelekeo wa dunia, anaenda katika mwelekeo ulio sahihi wa kimungu. Lakini kwa kuwa watu wengi wameamini uongo kuliko ukweli, ndiyo maana wanaona mtu kufata ukweli ni kichaa, amechanganyikiwa. Kukataa rushwa, kupinga mauaji ni ujinga, bali kukataa haki ndiyo kitu bora. Ndivyo dunia ilivyo. Nikwambie tu, usinishangae. Nguvu ya madhabahu ya unyakuo, madhabahu ya Nabii Musa ndiyo iliyonipa nguvu na ujasiri. Ikiwa nabii mwenyewe haogopi kufa wala kutekwa wala kuuawa, mimi ni muogope nani? Ikiwa nabii anatembea na upako wa kiwango hiki, mimi niliye karibu siwezi kupata upako huo kama Elisha alivyopata upako wa nabii Eliya? Je, hamkuambiwa mtoe sadaka zenu kwa Nabii Musa ili kutembea na kulindwa na nguvu ya sanduku la agano ambayo mlipuuza na wengine wamekimbia kujificha? Je, waliomdharau Nabii Musa hapo mwanzo leo wako na hali gani? Vipi Gwajima leo bado anaendelea na ubunge? Vipi Samia bado ana amani? Teknolojia haiwezi kumzuia Nabii Musa, wala magari wala vifaru wala vitu vyovyote vya vita. Yeye ndiyo vita yenyewe, ndiyo mapigo yenyewe, ndiyo mauti mwenyewe, ndiyo baraka mwenyewe. Kila kitu amebeba ndani yake, ndiye Mungu mwenyewe. Utapinga, lakini ujinga uliokujaa bado unasoma Biblia inayosema Yesu alikuwa Mungu, bado unasoma Biblia inayosema mfalme wa Salemu alikuwa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu ametenda kazi na watu duniani wengi waliodhani ni wanadamu, lakini kumbe ni Mungu aliyejivika miili ya wanadamu. Katika hilo Mungu akupe hekima kuyajua haya. Ni Musa nabii, rais ajaye wa nchi ya Tanzania, mjumbe wa agano jipya duniani kote, agano la mwisho la unyakuo, ambaye Mungu amemsimika juu ya kila kitu duniani kote. Ndiyo maana wengi waliona nuru inatoka Afrika pekee, dunia nzima ni giza. Nuru inatoka Tanzania ikimulika Afrika na dunia nzima. Nuru hiyo ni Nabii Musa. Muda wake wa utambulisho umefika sasa. Mungu akubariki sana. Amen. Shalom mtu wa Mungu. Pamoja na kazi ya utumishi ambayo ninaifanya, lakini pia mimi ni fundi mjenzi. Hivyo tunafanya kazi katika mfumo ambao wa kuwasaidia watu walio mbali na makazi yao, walio karibu, wengine wako nje ya nchi na hawana muda wa kuja kusimamia nyumba zao. Huwa tunasaidia kwa ujenzi, maana mimi mwenyewe ni fundi na pia nawafahamu mafundi wengi ambao wana taaluma mbalimbali. Hivyo kama utapata mahitaji yoyote ya kujengewa nyumba ukiwa katika nchi yoyote na unahitaji kujenga nyumbani Tanzania, ninakukaribisha kwa namba hizi kwenye skrini hapa ili uweze Kupatiwa huduma hii. Kumbuka, nyumbani ni nyumbani. Leo upo kwenye nchi za watu, lakini utahitajika kurudi nyumbani. Wakati huu wa dhiki, kumbuka Tanzania ndiyo makimbilio, ndiyo nchi ya agano la mwisho, ndiyo Israeli mpya, ndiko mahali ambako watu wote duniani kote watakuja hapa, maana ndiko watakako kuwako mashahidi wawili. Hivyo kama una mahitaji ya kujengewa nyumba mkoa wowote, mahali popote, tunapokea kazi hiyo na kuifanya kwa uaminifu hadi itakapokamilika. Lakini pia kama utapata sadaka au mchango wa kusaidia huduma hii, maana tuna mahitaji mengi, pia unaweza ukatumia namba hii kwa ajili ya mchango wako. Mungu akubariki.